Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika uwanja wa Maubi ambapo leo lile kombe la FA bado linaendelea, na kulikuwa na mchezo kati ya Mafunzo dhidi ya Uhamiaji ambapo mchezo huu umeamuliwa kwa mikwaju ya penalty na kutoka mabao 3 bila ya chochote. Baada ya draw ya mabao 2-2 kwenye zile dakika 90, basi mikwaju ya penalty ilichukua nafasi yake na kuona Uhamiaji wakiweza kupata penalty zao zote tatu, huku wakionekana upande wa Mafunzo wakikosa penalty mbili. Nipo na mmoja kati ya wachezaji ambaye ndiye nahodha wa timu ya Uhamiaji, labda atuelezee mchezo kiujumla ulikuwaje?
Mimi nashukuru mchezo ulikuwa mgumu, sio rahisi kama watu walivyofikiria. Lakini tunashukuru tumepokea yale ambayo ametufundisha mwalimu wetu, tumeyafanyia kazi, ndio maana tumefanikiwa kuvuka hatua hii.
Lakini ilionekana kwamba hadi kufikia dakika ya 60 mlikuwa mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Mafunzo, lakini wamerudi mchezoni na baadaye kuweza kusawazisha magoli mawili. Labda mlipotea kiaina gani? Labda kipi hasa kilichangia muweze kupotea dakika za mwishoni na kuruhusu sare ambayo iliwapeleka mikwaju ya penalty?
Hayo ni matatizo ya kiufundi ambayo nadhani mwalimu ameyaona na atayafanyia kazi. Kwa hiyo hilo swala tutamwachia mwalimu atalifanyia kazi. Ni kweli makosa yametokea, lakini ni sehemu ya mchezo, tutafanya marekebisho ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Mumefanikiwa kwenda raundi nyingine, mnajipangaje katika mchezo ujao?
Tunajipanga vizuri kama tulivyojipanga kabla ya mchezo huu, kwa hiyo tunaendelea kujipanga zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo sisi tumeyapanga wenyewe.
Nikushukuru na nikupongeze sana.
Na nashukuru sana.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha wa timu ya Uhamiaji ambaye ndio hivyo aliweza kuzungumzia mawili matatu juu ya mchezo kiujumla na kikubwa kuweza kusonga mbele katika raundi nyingine. Nimesogeza maiki yangu kwa nahodha kwa siku ya leo upande wa Mafunzo ambaye ni Agrey. Labda mchezo kiujumla ulikuwaje ikizingatiwa kwamba mmeweza kupoteza na kuweza kuaga mashindano haya ya FA?
Mchezo ni mzuri isipokuwa tulipokosea wenzetu ndio wamepatia, kwa hiyo football wametufunga, tumeridhika, tutajipanga kwa msimu mwingine unaokuja.
Mlionekana kurudi katika mchezo na kuweza kusawazisha mabao yote mawili na tulitegemea labda kuweza kupata la tatu. Labda wapi ambapo unahisi kwamba mmekwama kuweza kutafuta goli la tatu?
Football tu, sababu tulijitahidi, yani tulijiandaa kwa hii mechi tupate matokeo, lakini kiupande wetu haikuwa ubale wetu leo. Kila mechi inasimama na mguu wake, kwa hiyo leo haikuwa mechi yetu kwa upande wetu.
Nikushukuru sana Agrey.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Agrey nahodha wa upande wa Mafunzo kwa siku ya leo, ambapo ndio hivyo ameweza kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho kimejiri katika uwanja wa Maubi. Na mimi nikwambie kwamba sina la ziada katika uwanja huu wa Maubi ambapo kulikuwa na mchezo wa FA ambapo Mafunzo dhidi ya Uhamiaji, mchezo huu umemalizika kwa mikwaju ya penalty na hivyo kuwaruhusu upande wa Uhamiaji kuweza kusonga mbele katika raundi nyingine. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.